Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sura zetu tu zinaonyesha kwamba yani kama tumefiwa. Kwa sisi ambao tunategemea boxing, kwa sisi ambao tuna kazi nyingine zaidi ya ngumi, imetuumiza sana. Nafikiria je, wale ambao wanataka kuwa kama Mfaume au kama Klasi au kama Majia itakuwaje hapo baadaye? Kiukweli kwamba ngumi zetu za Tanzania bila Azam hatuwezi kufika kokote. Leo hii watu wanamfahamu Mfaume kupitia Azam. Walikuwa mabondia wengi wakubwa na wamefanya makubwa, lakini Azam imepata kututangaza, tunapata nafasi nyingi. Leo hii hauwezi kupata safari mpaka wajue umecheza mechi ipi kubwa, lakini Azam akionyesha mapambano na kwa ya ubora, ukiangalia mechi zote. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu zinakuja kutumiza wengi na wengi kibao. Kwa hiyo ninachokiomba mimi hapa, au mimi pamoja na mabondia wenzangu na Watanzania wote na wadau wa boxing, naiomba serikali yetu ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itutolee macho watu wawili, isitufanye sisi wengine au watoto wakaingia katika makundi sio rafiki. Leo hii mabondia tumepata kwa ajili baadhi ya vijana wenzetu kupitia boxing. Sasa bila Azam kuna mechi gani itakayotufanya sisi tupate maslahi mazuri? Leo hii Azam tunapigana, wadhamini wengi wanajitokeza wakiamini kwamba nikiwekeza au tangazo langu likiwa linarushwa Azam TV kupitia pambano la bondia fulani, basi hata mimi napata kutangazika, lakini pia vile vile na sisi tunapata. Azam akiwa pembeni, tutakuja kucheza Manzese, tutarudi tulipotoka. Zamani kweli watu wakasema ngumi mchezo wa kiuni, ilikuwa ni kweli. Ukiwa na simu unaipigilia, ukiwa uendi na familia yako. Lakini sasa hivi boxing kupitia Azam, mtu unaenda na mtoto wako, simu ikipotea mtu anatangazwa, jamani mwenye simu yake bwana Samsung au iPhone bwana. Sasa kwa tamaa za watu wawili watatu, mimi ninachopenda kuambia, hii itapelekea kwa sisi mabondia kuchukua uamuzi mbaya, kwa sababu hatutokubali mimi mwanangu aishi maisha ya tabu kupitia fulani au kupitia watu kadhaa, alafu tunaona mitaani wakitembea wanatamba wanavimba. Tutakuja kumpiga mtu kidevu, tutakuja kwenda jela. Hatutaki mambo hayo. Sisi tunaomba kabisa wa jamaa wawili watatu ambao wenye tamaa wakae mbali kabisa. Tunaumia kabisa, tunaumia sana sana sana. Kwa hiyo kabla hajatokea makubwa, hatumtishi mtu. Tuna uwezo sisi kumpiga mtu tumbo kidevu mtu akakaa, kwa sababu uwezo kuniharibia mimi, uwezo kumharibia mwanangu, uwezo kuharibia na watoto watakuwa kama Mfaume Mfaume. Tunaomba kupitia media pamoja na waandishi wa habari wote Tanzania, mtukingie kifua, kwa sababu tunataka kuja kuumia ni sisi na nyinyi pia, kwa sababu mtakosa burudani. Sidhani kama mtu yote atakuja kuangalia ngumi Manzese hapa Manyara. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana. Tunaomba na waziri wetu pamoja na serikali yetu tusaidie hili swala. Azam tunaomba kabisa, bila nyinyi Tanzania tuwezi kusonga. Bakhresa tunaomba utusamehe vijana wako tulipokosea, kwa sababu tunaamini ni tamaa tu, tayari wakati wao ushapita. Sasa wanataka kuangalia tutapata vipi pesa ili tupate tuwaharibie. Kwa nini? Tuangalie basi na wadogo zetu. Asanteni.